Mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Langu jina ni Frida Mwaka. Karibu tuangazie yanayogonga vichwa vya habari katika sehemu tofauti za humu nchini. Kamati ya pamoja ya afya bunge la kitaifa na lile la seneti kwa hivi sasa inawahoji mawaziri watatu ambao walikosa kufika mbele ya kamati hiyo hapo jana. Watu hao watatu ni waziri wa afya Mutahi Kagwe, wa uchukuzi James Macharia na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Mtazamaji, na kusihi tu tusikilize mahojiano hayo.
Going up. And this is why we decided to also include Italy on the list. And that review and monitoring is going on on a daily basis. And so as far as passenger movements, I can confirm to this committee that indeed there are no direct flights. In addition to that, we also made sure that Kenya Civil Aviation Authority issued a notice to airmen that if an airline is carrying passengers to this country, they need to know where they came from. And that responsibility lies with the captain of the flight. Because we are aware we are a hub as a country. We are a hub. And so some passengers may not come directly from those hotspots to our country, but they can go through other places. And so, as you enter Kenyan airspace, every captain of a flight has to fill in a manifest indicating where the passengers came from. And this is to make sure that whereas we are preventing direct flights, we don't have also other passengers coming through other places. Having said that, let me say one thing. We may focus too much on flights. Air transport is only a small portion of the movement of people. If you look, for example, the way we are exposed in our country, we have a lot of border points. Some border points, in fact, they are very, very artificial border points. You go to Namanga, for example, people are in and out. And so in our committee, we have agreed how to make sure that in addition to people flying in formally, we know who is coming in through other means. Because air transport is just a very small portion of passenger travel into our country. What you've done is also to make sure that our seaports are also safe, monitoring what is happening at our seaports. We have been monitoring, for example, how many ships are coming. And that's why I'm able to tell you, for example, some of the international big, vessels which come to our country, they have reduced the numbers of travel into our country. For example, in the last 1 week, one of the largest shipping companies, Maersk, have actually dropped their two vessels, which would normally come to Mombasa on a weekly basis. We have companies like PIL. They used to have like 4 vessels coming into the port of Mombasa. Now that has come to 1. That demonstrates that we are looking not just at air transport, but also we are looking at all the other means of entry, to our country. And so, Chair,
Na mtazamaji, tukisalia papo hapo kwa taarifa kuhusiana na hofu ya korona, ni kwamba shirikisho la huduma za safari za watalii limerekodi upungufu wa 10% ya waagizaji wa kusafiri tangu mwezi Januari mwaka huu kutokana na mlipuko huu wa virusi vya korona duniani. Japo mlipuko huo umeleta mazingira magumu kwa wafanyabiashara, shirikisho hilo hata hivyo limepuuzilia mbali uwezekano wa kuwafuta kazi wafanyakazi wao.
The impact is being felt, and a statistic we have to date is that the travel out of Kenya has declined by 6% in February. March to date, we are looking at 10%. The biggest impact for Kenya, of course, is China. But of course, there are also other countries like South like South Korea, which has been impacted. And South Korea, don't forget, is a major trading partner for Kenya for items like fridges, etc., etc. So the travel to South Korea is also big. We have seen other countries being blacklisted or being highlighted.
Kwingineko ni kwamba hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret imebuni jopo la madaktari 24 ambao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba hospitali hiyo imejiandaa vilivyo kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Jopo hilo litashirikiana na lile lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta juma lililopita. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Moi, Daktari Wilson Aruasa, Wizara ya Afya na ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu itashirikiana pakubwa kwenye mchakato mzima.
Hospital. That's why we have a multidisciplinary team. We have champions who had also been trained. And in fact, the Ministry of Health is leading with national training, and there is a training that is going on in Nairobi as we speak. And the team in the ministry also is coming down here to add on our efforts to train even more, plus also staff from the counties. So these are going to be in the hundreds and maybe even probably thousands to make sure that we are well prepared. From our ministry and the National Treasury and the government of Kenya, we have an emergency fund as MTRH, and that is the fund that we are deploying now to assist in this situation, just to make sure that we are prepared. And should we need more, and if there is really a positive case, for example, we have all the support, and we've already spoken to KEMSA, to the Ministry of Health, and all of them are very supportive. So in terms of consumables and supplies that will be needed, we are okay.
This is just to tell us that there's no need for panic. All we need to do is to be prepared by making sure that all our health personnel are well trained, the doctors, the nurses, and every other person who is handling patients in the hospital. And I think in this task force, we have already embarked on training. We've started training the clinicians at the emergency department and moving on to the other people who are at the critical areas of our hospital. And we believe that in the next coming few days, the same training will be rolled out even to the public in different fora so that everybody can be aware and we can all work together in trying to be ready in case we get a case.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba wawakilishi na wazazi kutoka shule ya msingi ya Jamhuri na wakuu wa elimu bado wapo kwenye mkutano ili kujaribu kupata mwafaka kuhusu masuala yaliyoibuliwa na wazazi wakishinikiza kuondolewa kwa mwalimu mkuu Beatrice Nyawira. Wazazi wanadai wanafunzi wanabaguliwa kwa misingi ya kidini kando na ubadhirifu wa fedha. Aidha, wazazi hao wameapa kutowarejesha wanao shuleni humo kabla ya matakwa yao kushughulikiwa. Na hivi sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Alan Ochanda ambaye yuko katika shule ya msingi ya Jamhuri. Alan, umefuatilia swala hili zima kwa undani. Kufikia sasa unayepi mageni?
Na Frida, kama tulivyotaja ni kwamba siku nzima tumekuwa tumekita kambi hapa katika shule ya msingi hii ya Jamhuri hapa katika mji wa Nakuru, ambapo kumbuka kwamba kuanzia siku ya Jumatatu wanafunzi hapa wote ambao ni 850 hawajaweza kurejelea masomo yao kutokana na kile ambacho waliweza kuandaa maandamano kutoka katika shule hii na kuelekea katika afisi za elimu na ile ya kamishna wa eneo au eneo la Bonde la Ufa George Natembeya. Nakumbuka kwamba wazazi wamekuwa wakiandaa kikao hapa na wale maafisa wale ambao ni maafisa wa usalama. Ukitazama nyuma yangu ni kwamba ndio wanapita kwa sasa hivi. Kikao kimeweza tu kukamilika hivi sasa, na pengine iwapo tu tutakuwa tukizungumza na baadhi yao wakati ambapo watakuwa wakituruhusu, lakini kumbuka kwamba wazazi walikuwa wanasema kwamba hawatakuwa wakiruhusu wana wao kurudi hapa iwapo matakwa yao ya kumtaka mwalimu mkuu kuweza kuondolewa katika shule hii hayatakuwa pengine yakiheshimiwa au pengine kutimia tu, kwa sababu walikuwa wanashinikiza kwamba mwalimu mkuu hapa ambaye ni Beatrice Nyawira alikuwa pengine anaendeleza ule ubaguzi kwa misingi ya kidini, kando na kuweza kuendeleza tu ubadhirifu wa fedha za shule, huku wakisema kwamba iwapo hatakuwa akitoka basi watakuwa tu wakishinikiza ama hawatakuwa wakiwarejesha wale wana wao ambao ndio wanafunzi katika shule hii. Lakini kumbuka kwamba pia walikuwa na madai mengine zaidi ya hayo ambayo ni mazito sana, kwa sababu unajua ni madai yanasalia madai kwa sasa hivi kwamba sasa tulikuwa tumezungumza na kamishna wa kaunti ya Nakuru Bwana Erastus Mbui, na akaweza kusema Akaweza kudokeza kwamba watakuwa wakifanya uchunguzi wa kina ili kuweza kuona ama kuweza kubaini iwapo madai yaliyoibuliwa dhidi ya mwalimu mkuu hapa ni ya kweli ama ni ya uongo. Lakini kumbuka kwamba ni mvutano tu, kwa sababu katika mkutano wao tuliweza kusikiza wakiweza tu kutupiana cheche za maneno hivi kwamba pengine walikuwa wakielewana kwa swala moja, jingine wakiweza kutofautiana, lakini pengine baadaye tutakuwa tukiwahusisha wale ambao ndio wadau wa elimu na wale wa usalama waweze kutueleza ni kipi ambacho wameweza kuafikiana, pengine wameweza kufikia mwafaka au la. Frida.
Ochanda, kabla sijakuachilia uende, umegusia swala la madai kuhusiana na mwalimu huyu mkuu, lakini hujatujuza kwa undani madai haya haswa ni yapi, tukiachana na masuala ya ubadhirifu wa fedha na swala hilo la kidini. Hao madai mengine ni yapi, Ochanda?
Na Frida, ukitazama kwamba wakati ambapo walikuwa wakiandaa maandamano siku ya Jumatatu asubuhi, kuna wale walimu ambao wale wawakilishi wa walimu walikuwa wanasema kwamba kuna uabudu wa shetani, mashetani katika shule hii, lakini unajua ni madai mazito sana kuweza kuyathibitisha, kwa sababu unajua uhuru ule wa kuabudu au uhuru wa kidini ni uhuru wa mtu kibinafsi, na kwa hivyo pengine hauwezi ukasema kwamba pengine wale wasimamizi wanaendeleza kwa njia moja au nyingine, kwa sababu kumbuka kwamba ni shule ya mseto, ni shule ya msingi ambayo ni ya kutwa pia, na kwa hivyo wale wanafunzi wanapokuja shuleni na kwenda nyumbani jioni, pengine wale wa dini ya Kiislamu wangependelea sana kuweza pengine kushiriki ibada zao au swala mwendo wa saa 7, na pengine waliweza tu pengine kuzuiwa na mwalimu mkuu, na kwa hivyo kwa sasa pengine ikatafsiriwa na wale ambao ni wazazi wao kama pengine kuweza kuwazuia kushiriki uhuru wao wa kuweza kuabudu tu. Lakini pengine mwakilishi wao wale wazazi pengine atueleze tu, ndugu, pengine utueleze jina lako na utueleze kwa kifupi sana ni yapi ambayo mmeweza kuafikiana hapo, wanafunzi watakuwa wakirejea mala.
Mimi ni Dennis Okomol, mwenyekiti wa wazazi. Mimi wazazi wale wamenipa majukumu, wamesema hawaleti watoto kwa hii shule kama wale walimu wawili hawajatolewa. Kwa hivyo County Commissioner amesema atachukua hatua ya kisheria. Hatuelewi atachukua hatua gani, kama ni kutushika sisi wote ama vipi. Lakini wazazi kwa kauli moja wamesema hawaleti watoto kwa shule kama hao walimu wawili hawajatolewa shuleni. Ni hayo tu.
Kwa hivyo mnasema kwamba ule mkutano ambao mlikuwa naye na yule kamishna wa kaunti hii na wale wakuu wa usalama na wakuu wa elimu, mmeweza kuafikiana kwamba mliweza kuafikiana kipi, na pengine iwapo hatakuwa pengine wakimuondoa mwalimu mkuu, nyinyi mnasema kwamba hamtakuwa mkiwarejesha wanafunzi hapa?
Hatujafikiana kitu chochote kwa sababu wamechukua mamlaka yote. Hata unavyoona vile wamekuja kuongea na wazazi, ni wao tu ndio wameongea na wazazi. Hawajapea wawakilishi wa wazazi nafasi ya kujulisha wazazi kwamba tumejadili vipi. Lakini wamebaki na msimamo kwamba mwalimu hatoki kwa hao walimu wawili hawatoki kwa sasa, bado watafanya uchunguzi. Na shida yetu ni moja kwamba environment imekuwa mbaya kwa watoto wetu kuhusiana na wao na hao walimu. Hao walimu wawili.
Kwa hivyo pengine mkutano umeweza kukamilika kwa sasa hivi kwa siku ya leo, na pengine mtakuwa mkiandaa kikao kingine nao,
Wakituita sisi tuko tayari. Na kitu ya muhimu ni kwamba tulisema hao walimu hawapei watoto wetu amani katika shule, na watoto wetu hawezi furahia kusoma hao walimu wakiwa shuleni.
na pengine hamuoni kana kwamba pengine mnawafanyia ama wafanyia haki wanafunzi hao kwa sababu wanaketi nyumbani hawaendelei na masomo.
Watuondolee ni sawa, lakini watoto wetu ni wa muhimu kuliko kitu chochote, kwa sababu hakuna mzazi yeyote ambaye anaweza kukubali hata mtoto wake mwenye hajasoma aweze kukufa ama kupata madhara. Kwa hivyo elimu inakuja mara ya second chance. Umuhimu ni uhai wa mtoto kwanza ni ya muhimu.
Sawa, asante sana. Na Frida, ukitazama hayo ndio maoni au yale misimamo ya wazazi hapa. Kumbuka kwamba ndiye mwenyekiti wa muungano wa walimu hapa Bwana Dennis Okomol, ambaye tangu siku ya Jumatatu alikuwa amewaongoza walimu wazazi hawa na wanafunzi wao ambao ni watoto wao kuelekea katika afisi za elimu na zile ambazo ndizo za kaunti, za kamishna wa eneo hili la Bonde la Ufa ili kuweza kuwasilisha tu kilio chao. Na wanasema kwamba iwapo pengine wale walimu ambao wanasema kwamba ndio wanaendeleza madai ambao wameibua dhidi yao hawatakuwa wakiondolewa, basi nao hawatakuwa wakiwarejesha wanao. Lakini kumbuka kwamba ni mustakabali wa wanafunzi ambao sasa uko katika mizani hapa. Frida.
Shukran Alan Ochanda. Bila shaka nasi hapa studioni tatulia tuli tu ili kutegea atakaojiri. Na basi mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imeanza vikao vya kushirikisha umma katika uamuzi wake wa kusalimisha baadhi ya majukumu yake kwa serikali ya kitaifa. Hii ni baada ya makubaliano kati ya gavana Mike Mbuvi Sonko anayekabiliwa na utata na Rais Uhuru Kenyatta. Wawili hao walitia sahihi mkataba wa kusalimisha majukumu hayo wiki iliyopita.
Naam, imekuwa ni siku muhimu sana kwa wakazi wa Nairobi, haswa katika eneo hili la Dagoretti Kusini, ambapo wamepata fursa ya kuweza kupeana maoni yao kuhusu namna ambavyo baadhi ya majukumu ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko iliweza kupeanwa katika serikali kuu. Na najiunga na mmoja wa wale ambao ni wakazi wa eneo hili waweze kutujuza. Je, utuweze kutueleza jina lako na utueleze maoni yako ni yepi kuhusu swala hili zima.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Kibwe. Joseph Kibwe, mimi ni mkaaji wa Ithaka. Kusema kweli hii ilikuwa ni exercise muhimu sana kwa maana tunaona governor alinyang'anywa, alisurrender mambo nne ambazo moja inahusu finance na mambo zingine. Hawa watu wamekuja hapa wanatuambia sijui tutoe maoni yetu, tu sign, tuseme tumeagree na hii maneno. Majukumu mengine yamebaki nayo na mshahara hatujasikia kama imekatwa ama mshahara yake itakuwa inatoka wapi. Yes.
Asante sana. Huyu ni mmoja wa wakazi wa eneo hili, kwa hivyo najiunga na mwingine hapa. Naomba uweze kujiongea na kutueleza maoni yako ni yepi kuhusu swala hili na unahisi vipi kwanza kama mkazi wa eneo hili.
Saa hizi tunataka kupatiana kwa national government, na ili hali national government yenyewe imetuangusha since 1963 na county government ilikuwa inafanya vizuri.
Kwa hivyo kwa ufupi tu, wewe unaunga mkono jambo ambalo Gavana Sonko aliweza kufanya?
Ninaunga mkono haswa kwa sababu ukiona kwamba maendeleo yalikuwa tayari yameanza kudidimia na akasema kwamba ninataka kupeana kwa county government, kwa national government. Hiyo ni jambo nzuri, ila tu ni ya kwamba ni kana kwamba we are jumping from the frying pan into the fire, because hii national government ilikuweko tangu 1963 na for many years hatujakuwa tukiona maendeleo haswa katika maeneo haya ya Mutuini.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni mkazi wa eneo hili akiweza kutoa maoni yake kuhusu mchakato huu mzima. Na hapo awali tuliweza kumpata yule spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi akitoa pia maoni akisema kwamba shughuli hii inafaa kuweza kuwa nyepesi na kuweza kuwaruhusu wakazi wa Nairobi kupata zile huduma zao kwa urahisi na jinsi ambavyo inastahili.
Naam, shukran Emmanuel To kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuachane na Nairobi tuelekee Tigoni ambapo shughuli za masomo katika shule ya upili ya Tigoni na ile ya msingi ya Ruaka eneo la Limuru kaunti ya Kiambu zimeathirika kwa siku ya pili sasa baada ya wanaume wawili wa umri wa makamu kuzikwa ndani ya shimo la choo la futi 50. Wanaume hao walikuwa wakichimba shimo hilo la choo na watatu wamenusurika. Kufikia sasa shughuli za uopoaji zinaendelea zikiongozwa na maafisa wa kushughulikia masuala ya dharura katika kaunti ya Kiambu.
So, masaa ya saa 8 ndio hiyo nini ika happen, hiyo choo ikabomoroka. Tumechimba nyingi, lakini tujawahi hapaniwa na mambo kama hizo. Hii ilikuwa ya kwanza.
Wawili wakaponea, wawili waliponea, lakini tena wengine wawili wakashikwa na hiyo mchanga. Sasa na yeye mmoja alipotea, alistuka akapotea. Sasa hata saa hii hajajulikana mahali yako.
Ningesema sababu huu muhula ni wa mvua, na kwa sababu kunanyesha sana, ningewauliza wale ambao wako na nia ya kuchimba choo kama walivyokuwa wanafanya hawa, tafadhali kwanza wawache ili kwanza mvua ikatike na ili waweze kuchimba kama ardhi ama kama mchanga.
Makiwa kwa jamaa na marafiki waliopoteza wawili hao. Viongozi wa kike bara la Afrika wamejumuika kuzindua kikao cha wanawake tawi la humu nchini, ikiwa ni mojawapo ya njia ya kufikia azimio la 5 la maendeleo endelevu ya usawa wa jinsia. Kikao hiki kilizinduliwa mnamo mwaka 2017 chini ya uongozi wa afisi ya Muungano wa Bara Afrika pamoja na ile ya wanawake Umoja wa Kimataifa, huku azimio lake kuu likiwa ni kuunganisha wanawake wa bara Afrika ili kuwakuza na kubuni muungano wa wanawake wa kila aina. Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa masuala ya vijana na jinsia Margaret Kobia amewataka wanaume kujiunga katika mazungumzo ya kuleta usawa wa kijinsia.
ALWEN does not come as a competitor to existing women's organizations and initiatives, but rather as a catalyst to galvanize our efforts and our power for transformative change. Indeed, for ALWEN, it is time for action to leapfrog Africa's undertakings for gender equality and women's empowerment.
We will compete in business, we will compete in politics, we will compete in other social spaces, but not on the common women's agenda.
It is extremely important to recognize the fact that all the things that we want to achieve, underlined by the overarching objective of achieving gender equality and the empowerment of women, we cannot achieve as individuals. We will achieve as a network.
I am hoping we could have a program within ALIN that engenders men as change agents. So that is a program we are working on, because research has shown that when we move without being very inclusive with men or consulting them or hearing their views, we may be doing better if we had them. It is very, very important, as we are talking about the Common Women Agenda, coming out of BBI, now moving forward, regardless of what if the forums are going to continue, but we know there is a steering committee. What we renegotiate so that it's captured in the document and it makes an impressive, or it finds its place to where kind of those resolutions are being made, where we are going to influence the change of the constitution.
Na mwanaharakati wa kuangamiza funza nchini Kenya sasa wanalenga kujumuisha tatizo la funza katika masuala ya afya katika maeneo ya mashinani kwa kuwezesha wananchi wa kawaida kuhusu jinsi ya kupambana na wadudu hao. Wakizungumza katika hafla ya kitaifa ili kuhamasisha umma kuhusu funza eneo la Malindi, washirikishi wa juhudi za kupambana na funza kutoka serikali ya kitaifa pamoja na shirika la Ahadi Kenya wamesema kuwa nia yao ni kuwawezesha waathiriwa kabiliana wenyewe na tatizo hilo.
Atuma hata sahii ameni SMS ako cabinet tena nitumie.
Kuna shule nyingi, kuna waathirika wengi. Kwa hivyo sisi wote tuingie kule mashinani. Ukienda mashinani hali si nzuri sana. Maybe hapa ni town, lakini ukienda kule mashinani ama zile informal settlement, jigger menace iko juu sana. Kwa hivyo tunaomba washikadau wote, sisi wote tushikane mkono, tuone ya kwamba tumeweza kusaidia hawa watoto.
Funza haijui kabila ama inajua kabila? Funza ukiangalia kutoka Lamu mpaka Busia, funza tuko nazo. Wakati huu wa BBI, funza haijui BBI, si ndio? Hakuna BBI kwa funza. Kama una support ama husupport funza, kama uko na umaskini lazima itakuangamiza, si ndio?
Funza walikuwa wakinisumbua sana. Usiku nilikuwa silali, napata shida, nilikuwa sisomi vizuri, lakini baada ya kutuelewesha na kutuhudumia nikaweza kupona, na sasa niko vizuri, nikiwa ninaendelea vizuri.
Na mtazamaji, umesikia hapo, funza haijui BBI. Haya basi, tukisalia hapo pwani ni kwamba hatua ya kubadilisha jina la fukwe ya Mama Ngina huenda isiwe rahisi kama wengi walivyodhania, kwani mkutano wa kukusanya maoni uliokuwa umeratibiwa hii leo na kamati ya biashara ya bunge la Mombasa umefutuliwa mbali bila sababu kamili kutolewa. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaanza na historia fupi ya Mama Ngina na kutafuta tathmini ya kutibuliwa kwa mkutano huo.
Kati ya maeneo ambayo hupata mamia ya maelfu ya wageni katika eneo au katika kaunti ya Mombasa ni fukwe ya Pirates almaarufu Jomo Kenyatta Beach na vilevile eneo la Mama Ngina. Kumbuka kuwa pia majina haya yalitajwa kuhusiana na kiongozi wa kwanza au rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Mzee Jomo Kenyatta, ndipo kukatajwa fukwe ya Kenyatta, na vilevile katika eneo la Mama Ngina kukatajwa mke wake ambaye ni Mama Ngina. Eneo la Mama Ngina lina historia ndefu tu sana, kwani lilianzishwa katika karne ya 15 wakati ambapo tuliona pia eneo la Fort Jesus likijengwa. Kuna maeneo tu kadha wa kadha tu ambayo yanahusishwa na eneo hili la Mama Ngina, ambapo watu wa kwanza walikuwa wanaishi sehemu hii ni jamii ya Wakilindini. Inasemekana kuwa kulikuweko na vita kati ya jamaa hao wa Kilindini na vile vile Wareno, na Wareno waliweza kuwafukuza Wakilindini, kwani ni wakati ambapo pia kulikuwa na biashara haramu ambayo ilikuwa ikifanywa na Waarabu wa eneo hili. Hivyo kuna historia tu nzito kuhusiana na sehemu hii. Kando na hiyo, hivi leo kulikuwa kupaswe kuwa na mkutano baina ya ile kamati ya bunge ya kaunti ya Mombasa ya biashara na vile vile wenyeji na wakazi tu, labda kujadili ni vipi watabadilisha jina hili na ni majina yepi ambayo yataweza tumika katika kubadili. Lakini kwa mshangao wao wamefika eneo hili la Tononoka na kupata mkutano haupo, kwani kupitia katibu wa bunge la Mombasa amesema kuwa kuna masuala ambayo yanahitajika kufanya na hivyo haoni ikiwa mkutano huu utakuweko. Hivyo na mimi hapa ni Abubakar Zaid ambaye huu ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri, ambayo labda atatufahamisha tu zaidi kuhusiana na mshangao aliyopata asubuhi ya leo. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Kidogo tu tutatazama kamera.
Naam, nadhani la msingi ni kwamba haki za watu kuhusishwa katika kutoa maamuzi yanayowahusu ni haki ya kimsingi iliyo ndani ya katiba yetu, na sio kwamba watu wanaomba au wanarai au wanabembeleza. Ni haki ya kimsingi, na haki hii ya kimsingi iko ndani ya katiba, na serikali ya kaunti ya Mombasa haina budi kutii katiba. Sasa wanapoita mkutano, watu wakutane kuja kutoa maoni yao, inawezekana vipi wauvuje dakika ya mwisho? Wanasema kwa sababu ambazo hawakuzitegemea. Ni sababu gani? Hakuna jambo lolote la ajabu lililotokea Mombasa kusema wao wanaweza kuvunja mkutano kama ule. Lakini la msingi zaidi ni kwamba unapovunja mkutano kama ule ukiwa na sababu za kisheria na kikatiba, huna budi kuita mkutano mwingine tena watu wakutane. Sasa sisi tunapenda kuwaeleza hivi kwamba kwanza watu hawatachoka. Manake mambo haya ya mapambano ya kurudishia watu hadhi zao yameanza na wala watu hawatachoka, na sisi wenyewe tutaita mikutano yetu bila ya wao kwako.
Je, labda unaona imeingiliwa labda na viongozi nje ya kaunti ya Mombasa ambao hawataki labda jina hili libadilishwe?
Wajua, mimi nisingependa kuingia kwenye dhana, lakini ningependa tu kusema kwamba kinachowaogopesha ni nini? Wanaogopa nini wao? Kitu gani kinachowapa hofu kuogopa watu kuzungumzia kuhusu haki zao? Na hii historia ndefu uliotoa ina mapungufu baadhi yake. Sasa wacha nikupe mawili matatu ambayo
Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja.
kama hutaki niseme nitayawacha tu.
Kwa sababu ya muda tu tuelezee kwa ufupi.
Kwanza Mreno, wewe unamuita Mreno. Mreno sisi hatumuiti Mreno, tunamuita Mportuguese. Maana ya kumuita Mreno manake kutokana na mzizi wa neno Reno, manake bwana wangu. Hatumuiti bwana wangu sisi. Sisi tunawaita Waportuguese. Walikuja kuanzisha vita na wenyeji wa mji ule. Pale ndio kilikuwa kizazi cha mji wa Mombasa, Mzimle, mji wa kwanza, mji wa mwanzo. Walifika hapa mwaka 1498 na kuanzia hapo kukawa kuna vita. Sasa mji pale mahali pana jina lake, pana mila zake, pana desturi zake, pana kumbukumbu zake za mapambano. Anayetaka kuondoa hii kumbukumbu nani? Na kwa nini wanataka kuondoa hii kumbukumbu?
Wao ndio wanataka kubadilisha jina, sisi tunataka kurudisha jina lile la mwanzo lililokuwa pale. Mahali pale palikuwa pana jina lake. Watu wanaotaka kubadilisha waite Mama Ngina au jina lingine, watupe sababu za kimsingi, na sababu hizo hazikubaliki kikatiba. Ukiangalia ibara ya 28 ya katiba inazungumzia hadhi ya watu. Hayo tu.
Shukrani kabisa. Ni hoja nzito aliyoleta Abubakar Zaidi ambaye ni mkurugenzi wa shirika hili la kutetea haki za binadamu la Muhuri tu, akizungumzia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kuhusiana na jina la Mama Ngina. Kwako studio.
Naam, basi ya pwani tumeyasikia mpenzi mtazamaji. Kufikia hapo niruhusu tu niweze kupinga unyunyu, lakini nitarudi na mengi zaidi. Zidi kutazama runinga ya KTN News kwa taarifa tendeti.